Kama kawa kama dawa kama nilivyokuambia, leo tuko katika bash birthday party ya mtoto mzuri Mina kama Mina ambaye anasumbua sana Instagram, umeona bana, vitu social, Mamilo of course, you know Mamilo ambaye anasumbua sana Insta, mitandao yote ya social media of course. So hapo pia tuko na mtu mbaya, mtu mbadi, umeona bana, nasema bad person anaitwa Kiluza. Kwanza brother, I like your fashion. Mambo?
Asante, asante, asante kwanza, alafu tunakuja kwenye poa.
Nimependa sana fashion yako Kiluza.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Nani amekudesign hii fashion?
Hizi design, huu ni kifundo lake huyo shehe wangu.
Naona hapo una kiroba.
Hapa nina gunia, chini nina bwanga, nina sendro.
Hii ni unaweza kuambia wadau ni fashion aina gani?
Ni fashion ya aina gani?
Nani ambaye alikudesign na hii ni aina gani ya fashion?
Hii ni kacha yangu kwamba mimi sasa hivi wanaita fashion killer, yani kwamba najitengeneza mimi hapa, yani Kiluza ni huyu hapa. Kwa hiyo Kiluza huyu hapa, mavazi yangu nikiwa natengeneza hivi, mtu kwenye kuniangalia hata kama sijakutajia jina langu unajua kabisa huyu ni Kiluza Fanani.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, Kiluza unamwongeleaje Mamilo?
Na kumuongelea kivipi?
Yaani nikizungumzia Mamilo ni wewe kwa kweli ukoje? Kasimamaje Mamilo?
Akasimama kama msanii mwenzangu, I'm coming.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na nini sasa ambacho leo kimekufanya wewe uje maeneo haya kwa ajili ya kushow love?
Akimenifanya nije kwa sababu tunaishi vizuri, hatuna ugomvi na majirani, kwa hiyo sisi hatuna ukubwa huo wa kualikwa jambo kutokufika.
Okay. Of course. Sawa. Bana, nilikuwa na nadili na Kiluza hapa time hii hapa. Of course amesema amekuja kwa Mamilo kwa ajili ameishi naye vizuri na nini. Of course Kiluza leo amekuja tu kushow love na tutapiga naye story nyingi sana kwa sababu leo kaja tu kwa ajili ya birthday.
Yeah.
Asante kwa time yako Kiluza.
Thank you, thank you so much.
Okay. Ai.